Mpango mkakati wa Young Africans ni kulichukua ili kombe mara 10 mfululizo, afu tutajuana huko mbele. Kwa hiyo kila inapokuwa imetamatika mipango ya kuchukua tena mwakani inaanza. Ali alituambia mipango tayari imekamilika na uzinduzi wa hiyo kampeni tayari umeanza rasmi na tutaenda kuzindua zaidi Mwanza, kwamba na mwakani tena. Maana yake ni nini? Kwamba na mwakani tena tunabeba. Siri yake ni nini? Maana yake kwamba Rais Hersi ameahidi kufanya usajili wa kufuru, usajili ambao tunasema ni fanaundhubika min shururi, itakuwa ni hatari.
Captain Kizinga, assalam alaikum.
Wa alaikumus salam, neema rehma, hatari.
Vizuri.
Niko vizuri.
Njema kabisa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah niko salama. Tayari nimeshapata perfume zangu safi kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Kesho nitanukia kweli kweli. Nitapita mitaa ya Msimbazi pale, mimi niko nanukia namna hii.
Ilipo Yanga na nyie mlipo.
Sisi tupo.
Hapa yupo Zimbwe Junior kwenye duka lake la Perfume World. Lakini leo mmeonekana hapa. Nini ambacho kimewavuta zaidi kuja hapa kama influencers wa Young Africans kumsupport Zimbwe Junior?
Kwanza niwapongeze sana viongozi wetu wa Young Africans. Viongozi wa Young Africans ni viongozi ambao wamekuwa wanathamini mchango wa kila mtu. Wanathamini mchango wa kila mchezaji na hata mashabiki na wanachama. Yaani yote tu ambaye ni familia ya Young Africans atanufaika tu na neema za uongozi wa Young Africans. Leo hii tunavyozungumza, bwana, mimi hapa nina perfume humu ya shilingi 200,000. Bwana, hii imetoka kwa President Engineer Hersi na yule bwana anaitwa nani yule mwingine yule? Yule bwana mtu hatari yule, amenipatia bonge la perfume hatari. Kwa hiyo hizi ni neema tunazozipata kutoka kwa viongozi wetu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, viongozi wetu wamekuwa wanatoa thamani kwa kila mtu. Kimwangalia Mohamed Hussein Shabalala, viongozi walifikiria mbali sana kwa lengo la kuja kumsupport Mohamed Hussein. Leo hii Mohamed Hussein biashara imefanyika, watu wamenunua perfume mpaka 200,000 imeuzwa hapa leo. Si umeelewa? Kwa hiyo yote hii ni kutokana na mchango mkubwa wa viongozi, thamani ambao wanaionyesha kwa wachezaji wake. Kwa hiyo tuwapongeze sana, wamemheshimisha Shabalala, wameongeza thamani kubwa sana. Nafikiri ulimwengu wote utakuwa unajua, utakuwa unatambua kwamba biashara ya Mohamed Hussein sio tu kwenye ile media yake, lakini mpaka hapa kwenye perfume wote mnaweza mkaja na mkanukia. Yeah.
Tutoke huko tuelekee kwenye michezo. Kesho ni paredi la Young Africans. Paredi mimi napenda kuliita la kichokozi, maana kesho kuna mchezo mkubwa wa CRDB Federation Cup ambao ndo unafunga msimu wa 2025 2026. Lakini Young Africans mkapanga siku hiyo hiyo mnaenda kufanya paredi lenu kutokea pale kwenye ofisi za TFF mpaka kwenye makao makuu ya Young Africans pale Jangwani. Hii imekaa vipi?
Ya kesho ni siku ya paredi kubwa duniani. Paredi ambalo litakuwa linaongozwa na kamanda mmoja tu, kapteni wa Makombe Mohamed Hussein Zimbwe, huku akiwa ananukia namna hii. Si umeelewa? Ni kesho, sio siku nyingine. Namna gani tunataka kushangilia ushindi wetu, namna gani tunataka kushangilia ubingwa wetu, paredi letu hatupangiwi na mtu yoyote, tunapanga wenyewe. Sawa? Furaha, raha, jipe mwenyewe. Tumepanga kujipatia raha, burudani siku ya kesho. Sawa? Ndio siku pekee ambayo tutakwenda kupita katika maeneo ambayo ni ya mtani wetu. Nitaka kushangaa kwa nini paredi liende kwenye maeneo tofauti na pale. Kwa hiyo kesho tutakuwa Msimbazi, maeneo yote ya Karume, huku tukitamba sisi, tukisherehekea ubingwa wetu wa mara ya 5 mfululizo. Ni ubingwa wa masimango kweli kweli. Tunaendelea kuwasimanga hawa watu mpaka siku ya siku waje wasajili timu iwe bora na ije itupe changamoto, walau tuchukue ubingwa mwakani kwa tofauti ya alama moja au tu kwa kulingana alama tuchukue ubingwa kwa tofauti ya magoli.
Uliposema mtapita Msimbazi, Msimbazi mnapeleka ujumbe gani?
Pale tunapeleka ujumbe kwamba hii ni mara ya 5 mfululizo. Kila unapofika mwisho wa ligi Young Africans wanakuja kufanya sherehe kwenye mlango wenu. Ni ujumbe ambao tunakwenda kuwaambia viongozi wenu kwa nini wameshindwa kuwapa furaha. Kila unapofika mwisho wa msimu tunakuja hapa kuleta matusi. Kwa nini viongozi wenu hawalioni hili? Yaani tunachokipeleka pale ni ujumbe kwa viongozi wao kwamba mpira unahitaji uwekezaji. Fanya usajili mzuri kwa maslahi ya wanachama na mashabiki wako waweze kufurahi. Sasa kama umeshindwa kuleta burudani, umeshindwa kuleta furaha kwa mashabiki wako, nini unategemea? Kwa sisi tunapeleka pale, tunaendelea kuwakela kwa sababu tuko na mtu pekee ambaye Kama kuna viumbe wamejaliwa kuwa wanakela ni pamoja na Ali Shaban Kamwe. Angalia namna ambavyo ameandaa watu wa kwenda kuleta fujo pale. Sio, umeelewa? Wewe una mtu kama Ndaro shehe wangu. Ndaro yuko pale juu. We Wewe hatari wewe. Una Steve Mweusi huku na Ndaro. Huku na mzee Master wewe. Sherehe tu. Si kwa tu kesho sherehe.
Sio kwamba na nyinyi mtatupia macho hata kule Gombani kule.
Tena nitampigia simu mzee Saruti. Sio, umeelewa? Wewe asikia, wewe mpigie simu fulani, mwambie sili ugali. Leo kuna pilau hapa. Ndio hiyo mimi nitampigia mzee wa Saruti. Sio, umeelewa? Kesho sisi tuko mtaani kwao na niwaombe mashabiki wa mnyama Mandala na kuomba kesho uende katika maeneo ya Msimbazi. Upange mstari foleni. Mikoi Kisugu, Shabani Mpira Pesa, mzee wa Saruti, Mzaramo, hamtakiwi kwenda sehemu yoyote zaidi ya kukaa pale Msimbazi. Wengine huku, wengine huku, sisi mabingwa tunapita katikati, mnatufanyia namna hii huku mkitupongeza. Namna hii sisi tunapita. Bwana, mtupongeze, sisi ndio mabingwa. Sasa ole wenu asionekane mtu pale.
Si wako Pemba Gombani.
Nani uko Pemba? Wameshakubaliana hawaendi kokote.
Kisa nini?
Kwa sababu kule mbali.
Yaani Pemba mbali.
Mbali hapo hela hawana.
Ona nyie mlienda mpaka wapi kule Malawi? Washindwe kwenda Pemba?
Sisi ilipo Yanga na sisi tupo. Sasa umeshakosa kikombe cha ligi, unaenda kule kufanya nini? Umekosa kikombe cha ligi, kule unaenda kufanya nini?
Captain Kizinga, maelekezo uliopewa na Ali Shaban Kamwe mwakani tena ni maelekezo gani?
Ali kanipa maelekezo, wakija Bongo Headline kukuuliza kuhusiana na maandalizi ya ubingwa, kuhusiana na maandalizi ya mwakani, kuhusiana na maandalizi ya michuano itakayofuata ya NBC, waambie mwakani tena tunabeba. Kwa hiyo tayari mpango mkakati, na hapa ndo napowapendea Yanga. Yanga jambo likimalizika tu hapo hapo vikao vinaanza vya kuandaa mpango mkakati wa kuchukua tena mwakani. Shehe, kama kuna mtu alisema Yanga watachukua miaka 10 mfululizo, mheshimu, mpango mkakati wa Young Africans ni kulichukua ili kombe mara 10 mfululizo, afu tutajuana huko mbele. Kwa hiyo kila napokuwa imetamatika mipango ya kuchukua tena mwakani inaanza. Ali alituambia mipango tayari imekamilika na uzinduzi wa hiyo kampeni tayari umeanza rasmi na tutaenda kuzindua zaidi Mwanza, kwamba na mwakani tena. Maana yake ni nini? Kwamba na mwakani tena tunabeba. Siri yake ni nini? Maana yake kwamba Rais Hersi ameahidi kufanya usajili wa kufuru, usajili ambao tunasema ni fanaundhubika min shururi, itakuwa ni hatari. Huo usajili utakuwa ni wa balaa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tumejiandaa kwa ajili ya kulichukua tena mwakani, ili hapa ili la kwetu tena.
Prince Mpumelelo Dube ameiaga Young Africans licha ya taarifa za usajili kwa Young Africans kuwa za kificho, lakini Prince Dube ameonyesha kabisa msimu ujao hatakuwa na Young Africans.
Prince Dube mwana mfalme, moja kati ya mastriker bora kuwahi kutokea kwenye ardhi yetu. Nasema striker bora sio mpaka tu unafunga idadi ya magoli mengi sana, lakini tunaangalia shughuli yako ukiwa uwanjani, shughuli yako iko namna gani. Prince Dube ataweza kukuofa akiwa anatokea winga ya kulia, winga ya kushoto, atatokea kati. Yaani ni moja kati ya wachezaji ambao ni bora bora zaidi. Kiukweli tunamshukuru sana Prince Dube, tunamshukuru, amefanya huduma kubwa sana kwetu sisi, ametupatia ubingwa, kila aina ya kombe tulilokuwa tunalihitaji, lile ambalo Mungu alitufanyia wepesi likajaa kwenye mikono yetu, ametupatia. Kwa hiyo tumshukuru, tunamtakia kila laheri, ametupa furaha, tulikuwa naye kwenye nyakati kila aina ya nyakati. Tumwambie tu kwamba sisi tunampenda, tutaendelea kuwa naye katika support ya kumfuatilia kokote atakakokuwa amekwenda, tutakuwa naye kwa dua na sala, Mungu amfanyie wepesi. Lakini anapaswa kujiangalia. Kuna wakati alipitia changamoto, kuna wakati alipitia changamoto kubwa sana ya kuto kufunga, ikahusishwa na mambo mengine mengi sana. Umeelewa? Kwa kama mchezaji lazima ukae chini utafakari, ni nini kilikufanya usiwe hivi, ni nini kilikufanya ukawa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamshukuru kwa huduma yake. Naamini viongozi wetu wa Young Africans wataingia sokoni kutuletea mtu bora zaidi kuliko Prince Dube. Yeah.
Na Captain Kizinga, kwa jicho lako unaona marekebisho kwa Young Africans wayafanye kwenye eneo lipi kwa maana ya usajili?
Maeneo ni kutokana na technical bench. Unajua kuna watu bado hawajaelewa namna ya kufanya maboresho inahitajika kutokana na technical bench watakuletea nini mezani.
Kuna ripoti ya technical bench wataleta, kuna maeneo fanya usajili, kuna maeneo haya huyu unatakiwa tumuache kwa sababu ameruhusu, kuna maeneo haya tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo hilo liko chini ya technical bench, ni wanapeleka nini kwa viongozi, lakini pia viongozi wenyewe wa Young Africans ni silaha ipi ambayo wanaiangalia kwa jicho la kitajiri zaidi, kwa jicho la mafanikio zaidi, wao ndio wanajua. Mimi niko tayari kumpokea mtu yoyote ambaye nitakayeletewa mimi mezani kwamba uongozi umeamua kumleta huyu mchezaji, umeona bwana, akatusaidie sisi. Wao viongozi wa Young Africans, jicho lao la usajili, jicho lao la kuhakikisha wanaijenga furaha ya wanayanga ni jicho kubwa sana. Mara ya tano mfululizo usajili wanaoingiza na kutoa unakuja kutupa faida. Kwa mimi watakayeleta naamini katika wao. Lakini jambo lingine tena niwaombe tu, fikisheni salamu kwa tajiri wetu GSM. Sawa, nendeni mkamuulize GSM mara baada ya wewe kusema Yanga bingwa na imekuwa, si ndio? Sasa wana Yanga wana hamu ya kutaka kusikia tena na mwakani Yanga bingwa tena. Akisema yeye shughuli imeisha.
Akisema yeye, ila wanalalamika, wanasema anasema mapema sana, sio upangaji wa matokeo.
Shughuli imeisha. Hapana, kwani mpira si mchezo wa wazi? Si unauona? Hasa kama mpira ni mchezo wa wazi, wewe unasemaje matokeo yamepangwa? Eh? Mpira ni mchezo. Sisi Young Africans tumenyongwa sana. Na kamati ya sasa 72 walithibitisha, si umeelewa? Alama 9 sisi tumedhulumiwa. Na waamuzi watatu wamefungiwa kwa sababu ya kuinyima Young Africans haki yake. Sasa shida iko wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga bingwa tena.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.